Ni wakati wa kuwakaribisha ndugu zangu, nikianza na kijana ambaye najivunia kuwa naye katika studio hizi, Ally Bakari Mufti, funga funga. Ally Bakari, karibu sana. Mbona kuja kinyonge hivi rafiki
Hapana, hapana. Hilo jina ulivyoliongeza.
yangu? Si ndio jina ulipewa jana?
Ni kweli, na mwanzo wakati unawahaga akina Michael pale, kulikuwa kuna Michael Hyera na Michael Kashinde.
Na Michael Kashindie.
Nikakumbuka ya kwamba leo hii Tabora United wanakutana na Simba Sports ambayo ina Michael Fred Michael Kublani ambaye tumemwongezea neno hilo la funga funga.
Kublani. Funga funga. Ile mwamba alinifurahisha sana jana. Kwa Feli Michael funga funga.
Fred Michael funga funga. Naam.
Hatari. Karibu sana bwana Ali.
Alhamdulillah, asante sana.
Mambo anasemaje?
Tupo vizuri kabisa.
Uko sawa sawa kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Mpendeza sana sheikh wangu.
Nashukuru, asante sana. Sitini na
Ndio uzuri wa watu walioa, mpendeza sana.
oh. Nakumbuka kazi uliyoifanya. Maana ilikuwa kila tukikutana lazima utie neno.
Kubwa. Ndio maana kwamba ni katika watu ninaojivunia mmoja wapo ni wewe.
Ndio. Basi sawa, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Amina, na wewe pia. Karibu sana.
Asante. Yes, tunaingia moja kwa moja katika mitandao ya kijamii kuyaangazia yale ambayo yamechukua nafasi kubwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Unafahamu ya kwamba timu tatu za juu, yani Simba, Yanga, Azam, lakini hata tukiongezea na Coastal Union zimekuwa zikifanya vizuri tu.
Kama ungetaka kuwa top 4 lazima Coastal iwepo.
Yes, vizuri. Yes, baada ya jana kushinda goli 1-0, Young Africans wakaweka posti hii, na ni miongoni mwa mechi chache ambazo Young Africans walimkosa kiongozi wao wa juu kwa maana ya Rais Hersi Said katika mchezo ule wa jana hakuwepo pale uwanjani, na alikuwepo makamu wa rais Arafat Haji, lakini alikuwa wapi Hersi? Tunaambiwa ya kwamba wananchi leo tumefurahi na tutafurahi zaidi President Hersi Said akirudi. Alikuwa wapi? Inaonekana hapo akiwa na Moize Katumbi, huyu ni rais wa TP Mazembe. Wamekutana viongozi hao, walikuwa wanazungumza nini? Wananchi wenyewe wanasema hatusubiri kujua nini kilikuwa kimekutana.
Kwa hiyo maana ni kwamba wamefurahi kupata pointi 3 dhidi ya Mashujaa, lakini watafurahi zaidi rais akirudi kutoka Kongo.
Yes. No. Akirudi. Na katika kumbukumbu yangu ni kwamba jana makamu wa rais alikuwa anazungumza na Ali Kamwe akasema ya kwamba rais leo hayupo hapa, lakini hayupo mbali sana na eneo hili la Kigoma.
Kwa Kigoma na Kongo karibu sana.
Karibu. Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa wa nahodha msaidizi wa Young Africans, huyu ni Dickson Job.
Tuendelee.
Yeye aliweka posti katika ukurasa wake akisema ya kwamba simu ya Anko Mudathir Yahya imeibiwa, msione kimya, ikipatikana basi itaendelea kuita. Hayo ni maneno ya nahodha huyu msaidizi wa Young Africans Dickson Job, na ni kweli simu kidogo imetulia na hata jana haikuita bwana.
Haikuita.
Tutoke hapo.
Aliassist lakini.
Yes, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Aliassist.
Inakaribia kuita sasa.
Twende.
Yes. Twende katika ukurasa wa Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports, ambayo Simba leo hii itakuwa na kibarua cha kuikaribisha Tabora United. Yeye aliweka posti akisema ya kwamba hii aliweka jana akisema kesho tena raha Azam Complex saa 12 na dakika 15 jioni. Wana Simba twendeni uwanjani tukaisapoti timu yetu. Simba ni ya kwetu na inatuhitaji sana. Yes, huo ni wito kutoka kwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally. Kama wewe ni shabiki wa Simba basi haupaswi
Ikitokea mgonjwa anayeuguzwa na Ahmed Ally akafa, siku zake zimefika tu.
ndio zimefika wazuri kabisa.
Lakini ni moja kati ya wauguzaji wazuri. Yani ni mtu ambaye akiuguza mgonjwa, yani mgonjwa mwenyewe anaona kabisa mimi bado, yani nitaishi sana.
Naam. Bado sana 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 haki.
Hiyo ni moja kati ya sifa za Ahmed Ally.
Ni kweli, tumpongeze.
Chukua hiyo.
Yes, tutoke hapo tuende katika ukurasa mwingine. Huu ni ukurasa wa Azam TV Sports na tumekuwekea sasa ratiba ya mechi zote ambazo utazipata kuanzia leo tarehe 6, mechi 4. Yes, itaanza na Ihefu dhidi ya Namungo, hiyo itakuwa ni saa 8, lakini Mtibwa Sugar itaikaribisha Azam FC kule Turiani kule. Hiyo itakuwa ni saa 10, alafu kisha utaishuhudia Simba Sports ikicheza na Tabora United majira ya saa 12 na dakika 15 jioni pale kama alivyotuambia Ahmed Ally, lakini mwisho utamaliza na Coastal Union dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 2. Yes, tutoke hapo twende ukurasa Mashujaa. Baada ya mchezo wa jana waliweka posti wakasema, asanteni sana Wanatanganyika kwa sapoti yenu siku ya leo. Hii imepita, nguvu zetu zote tuelekeze kwenye mchezo unaofuata siku ya Jumatano. NB wanasema ikumbatie Mashujaa FC tuvuke pamoja tarehe 24 mwaka huu Msimu huu 2024-25. Na hiyo siku aliyoitaja watacheza dhidi ya KMC, watakuwa pale pale katika dimba lao la Lake Tanganyika. Ikumbatie Mashujaa ili waweze kuvuka. Na kwa nini wanasema hivyo Mashujaa? Ni kwa sababu ya namna walivyo katika msimamo wa ligi. Wanashika nafasi ya 14 wakiwa na pointi hizo 23, lakini nyuma yake wapo Tabora United na wenyewe wana pointi 23.
23.
Vita ni kubwa huko chini, Mtibwa Sugar wameng'ang'ania pale mwisho kabisa. Kwa hivyo vita ni kubwa. Wewe kama ni shabiki wa Mashujaa basi ikumbatie ili waweze kuvuka salama. Tutoke hapa tumalizie na posti ya mwisho kabisa. Hii hapa ni Singida Fountain Gate, wametujuza ya kwamba wamefikia makubaliano ya pamoja ya kuvunja mkataba na aliyekuwa msemaji wake huyo ni Hussein Masanza kuanzia jana tarehe 5 mwezi Mei na mwaka 2024. Kwa niaba ya uongozi wakimshukuru, na wanasema nafasi hiyo inashikwa na inaenda kufanya maboresho makubwa kwenye eneo la habari na mawasiliano, na wamemchagua Joseph Emily Mkoko ndiye atakayekuwa anashika kijiti kile cha Hussein Masanza. Hussein Masanza anaenda wapi? Hatujui, tuache muda. Kwako.
Shukrani sana Ally Bakari kwa ujio wako na nikutakie utekelezaji mzuri wa majukumu ambayo yamesalia.
Asante sana. Yeah.
Sisi tunakushukuru sana.
Naam.
Na tukikuhitaji tutakuita.
Na mimi ni kijana mtiifu na nitafika tu.
Shukrani sana.
Haya.
Hauna baya. Huyo ni Ally Bakari Mufti akiondoka na kutuaga namna hiyo.
Asante.